Namna hiyo.
Amen.
Ai.
Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi wakati huu tena ni kwenda kusikiliza kwaya. Tuanze na Ebeneza kwa wimbo mmoja, watafuata ushirikiano kwa wimbo mmoja.
Wapi vigelegele kwa Yesu?
Ni upendo wa jinsi gani kwetu Baba alitupenda, akamtoa mwanae Yesu ili
Kwa Yesu Kristo. Jamani, kwa Yesu raha.
Hizi ni nyakati, ni nyakati, hizi ni nyakati, ni nyakati, ni nyakati za hatari, nyakati za hatari, ni nyakati za hatari, ni nyakati, oh, ni nyakati.
Pepea, pepea,
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Yesu
Wako umekuwa si wa kubagua, unawanyeshea mvua wema na wabaya, maana u tayari kusamehe, tena ni mwingi wa fadhili, wema wako ni wa ajabu. Kweli wewe ni mwema Baba, kweli wewe ni mwema Baba.
Vigelegele kwa Yesu. Yes. Vigelegele wa mama kwenye mkutano huu. Yes. Yesu anaweza, ni njia salama kwetu. Ah.
Kati ya miungu hakuna kama wewe, wala matendo mfano wa matendo yako. Kati ya mabwana hakuna kama wewe, wala matendo mfano wa matendo yako. Kati ya miungu hakuna kama wewe, wala matendo mfano wa matendo yako. Kati ya mabwana hakuna kama wewe, wala matendo mfano wa matendo yako. Kati ya miungu hakuna kama wewe, wala matendo mfano wa matendo yako. Kati ya mabwana hakuna kama wewe, wala matendo mfano wa matendo yako. Hakuna kama wewe, wala matendo Baba, mfano wa matendo yako.
Wapi vigelegele kanisa? Yes.
Matendo mfano wa matendo yako.
Ameniponya Yesu jamani. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Yes. Haleluya.
Amen. Sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha baba yetu mchungaji kwa ajili ya kuendelea. Karibu baba, mshangilie kwa makofi tena.
Wakati mtumishi wa Mungu akiwa anakuja, ongeza makofi tena.
Barikiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kutupa nafasi ya kuwepo katika mtaa huu hapa, hasa nyumbani kwa mzee wetu Mzee Filipo, ndugu yetu wa siku nyingi. Mimi nakumbuka tulipokuwa tunaanza kanisa miaka ya 2000, walitupokea miaka ile. Sasa nyumba saizi imeshabadilishwa, imekuwa miaka mingine, lakini kwenye kibanda fulani tulikuwa tunafanyia ibada zetu za kanisa hili tukiwa watu sijui wawili au watatu hivi. Na huyo alikuwepo na wale wengine wakina nani walikuwa bado wadogo wadogo wanasoma shule. Wako wanatoka shule wana gauni za shule wanatukuta tunafanya ibada hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anawapenda watu wa mtaa huu. Amen. Tumekuja kuwasalimia. Tumewaletea habari njema za Yesu kwamba maisha na kuokoka ni raha. Amen. Kabla sijaendelea, nimkaribishe kipekee kabisa Mzee Filipo na mama, hata waseme tu karibuni tena siku nyingine watu wote, si ndio jamani? Wengine hawamjui Mzee Filipo. Mzee Filipo njoo bwana. Acha tu na mimi kuna kamera hapa ina, na mama yuko wapi? Na mama naye yupo hapa. Tampa mic mzee naye aseme. Lakini hiyo mitambo hii, unaona huyu dogo anachukua mitambo hii na kwenda YouTube. Ukiwa na simu janja kama ya kwangu hii, hapa kesho tu ukibonyeza ukienda YouTube ukaweka ukaandika EAGT Msalato, utaona na Filipo anaongea, anaanza kuongea mpaka Ulaya. Mpaka Ulaya huko. Haya mzee, karibu useme mawili matatu na wanao.
Asante sana. Kwa kweli huyu baba ameongea vizuri tu. Nimemkaribisha siku nyingi, tumefanya naye mambo mengi mengi vizuri vizuri kama vizuri. Ninachosema nasema karibu tena, usiishie leo hapa.
Amen. Haya, tupige makofi mengi mzee Filipo.
Jamani, karibuni wote wanangu. Lakini Bwana asifiwe. Nampenda kwa sana. Karibuni wote wanangu. Wengine wa Irumbo wamekuja, Wahongera wamekuja, lakini mimi ndio basi na Filipo wangu na wengine sikatai. Karibuni sana wanangu.
Amina. Tupige makofi. Hebu tuwaite familia yake wengine. Na familia yake tu wengine, watoto baadhi ya hawa wazazi wetu. Irumbo naona anamtaja Irumbo, sina mwingine. Udia ali hai mwe. Hapa ninyi wapendwa wengine mmekuja hapa hamjui watoto hawa wazazi. Huyu hapa Irumbo na huyu hapa Eudia, mtumishi wa Mungu, na wao wote ni watoto. Unaona kumbe familia kubwa sana hii. Mzee Filipo huyo. Bwana asifiwe sana. Ile kameramani anasema anataka aje. Njoo nipigwe picha ya pamoja mrushe kule YouTube. Wengine wako tu wengi. Mbona mnaondoka? Muwepo. Wakati wanaendelea hawa Mzee Filipo na familia yake. Bwana asifiwe sana. Anachukua zile picha mtakuwa. Lakini tunawashukuru sana wote mliokuja. Sasa majirani, namuona hapa mtoto wa Mzee Mgogo. Hebu apite hapa mtoto wa Mzee Mgogo jamaa. Kama sikosei. Mzee Mgogo alikuwa mtu mzuri sana. Alinishauri mimi akasema hivi, unavyojenga hili kanisa hapa mnadani, msingi tuweke mawe, tuweke matofali, si tuweke nini. Ilikuwa kazi ya nani? Sio alijenga, yeye alikuwa anakuja pale anatoa ushauri. Binti yake huyo hapa, piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Njoo, njoo, njoo. Anaitwa jina, kama nisije nikakosea, yeye jitaje, mwambie mimi jirani. Na jirani yule mwingine karibu. Hata shika mic usiogope. Yeye Mungu.
Bwana asifiwe. Namtoa Magdalena John Machimo au mzee Mgogo alikuwa anatumia mtaani, akipita tu watoto Mgogo. Sikia kwa Mgogo ndio hii hapa familia.
Hiyo ndio familia yake. Na majirani wengine, yule mama yetu pale anabembeleza mtoto na huyu hapa.
Majirani kama huko hapa angalau upunge mkono hivi, mseme karibuni tena. Majirani meisha. Mama wa nyumba hii jana alikuwepo hapa, leo yupo? Haya jamani, Bwana asifiwe. Tunashukuru sana, tumeleta neno la amani. Biblia inasema ndugu wakae mahali pamoja kwa umoja, si ndio? Kama hivi unavyoona, sisi tunafurahi jamani. Mungu akubariki, mpe mkono jirani yako, mwambie barikiwe kwa kuja kwenye viwanja vya mkutano. Mwambie Mungu akupe maisha marefu. Mungu ainue maisha yako. Mungu alinde watoto wako kwa jina la Yesu. Tuseme ameni wote na iwe hivyo. Sasa leo ndio siku ya mwisho. Leo ndio siku ya mwisho sasa. Sasa leo tutamaliza na kesho juma ngapi? Jumamosi. Tutakuwa tu mumu Msalato, Jumapili tutakuwa na ibada basi. Tutarudi tena wakati mwingine. Amen. Mungu akitutuma, lakini tutakuja tena wakati mwingine. Lakini kipekee tuwashukuru majirani, tuwashukuru ndugu zetu. Wengine mko nyumbani mnasikia tu habari hizi. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki. Msije mkasema hawa ni wakina nani, sisi ni ndugu zenu. Tuko hapa hapa Msalato. Tunapatikana hapo Mnadani, kanisa la EAGT, tunapatikana hapo. Tukasema sasa sio vizuri kujifungia kila siku ndani. Tuje huku angalau tuburudike na neno la Bwana. Na uimbaji usikilize na kwaya. Amen. Wengine hujawahi kuziona kwaya hizi za kanisa hilo, tumeziona live hapa. Amen. Namwona na mama Eudia yuko pale. Mama Eudia, punge mkono hivi. Mama Eudia. Yule mama Eudia, mama nani yule pale? Huyu. Punge mkono mama yangu bwana wewe, tumetoka mbali. Tumetoka mbali, nyumba zake zilikuwa pale. Amen. Tulikuwa hata kuombea mwanae yule, ndio Eudia mwenyewe. Yohanita bwana, ana pepo nyingi. Ukikemea anapiga chafya hivi anaanguka nyuma. Pep, nakemea tena anapiga chafya huko anarudi nyuma. Pep. Unakumbuka mama? Lakini sasa mzima. Haleluya. Hii ndio uzuri wa Yesu. Kwa hiyo tunataka tusikie neno kwa ufupi, alafu tuwaache mkaende kufanya mambo mengine ya jioni. Amen. Basi nimuite mchungaji Daudi kutoka Dar es Salaam kule aje amshukuru Mungu kwa kifupi juu ya sadaka na kwa neno la Mungu tunaloendelea nalo. Mungu awabariki sana jamani. Siku yoyote ukiwa una changamoto yoyote unataka kuuliza jambo, sisi pale saa Jumanne saa 4 asubuhi, kila Jumanne saa 4 asubuhi, ukiwa unataka kuuliza jambo lolote linalohusu masuala ya, hata kama unaota mandoto mabaya, una nyumbani mwenu siku kuna shida gani, sijui kuna mambo gani, sijui kuna mambo gani, wewe ukiona wa kuuliza hujampata, siku ya Jumanne saa 4 asubuhi mpaka saa 7 pale unaweza kuja wewe peke yako ukaja kutaka ushauri, na siku ya Alhamisi tena mpaka saa 7 hizo siku tutapatikana. Amen. Ile kibao tulioweka pale mnadani lile linaonyesha hivi tunavyovizungumza kwamba huwa vinafanyika. Amen. Baada ya kusema haya, tunawapenda watu wote. Mungu awabariki sana. Asante sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba fumba macho yako tuweze kuomba kwa ajili ya neno la Mungu pamoja na matoleo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu muumba mbingu na nchi, tuko chini ya miguu yako. Maana umesema dunia ni mahali pa kuweka miguu yako Bwana. Tazama wanadamu uliotuumba, tuko hapa na watoto wako. Asante kwa ajili ya yote. Wako watu wamekuja mahali hapa wamekutolea Mwokozi katika mkutano huu. Mungu, naomba baraka zako ziwafikie, kwa kuwa vyote vinatoka kwako na kwako vinarejea. Na sasa tunakwenda katika neno Bwana. Angalia mtumishi wako, mtumie vile upendavyo, na kila mmoja mahali hapa Mungu akapate kusikia vile ulivyokusudia, maana tuko kwa ajili yako, si kwa ajili ya mtu mwingine, ili kwa ajili ya watoto wako Mungu uweze kuwaponya na kuwaokoa katika mikono ya Ibilisi. Katika jina la Yesu naomba nikiamini na kushukuru, na tuseme amen.
Haleluya. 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 Moses Chorus anasema hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Halo. Tuko pamoja. Wangapi tuko pamoja? Nyosha mikono juu. Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya. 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 Nitawamisi tu. Hilo ni moja, nitawamisi kwa sababu siku ni mbili hizi. Nilitamani tuendelee hata kama siku tatu nne hivi, lakini ratiba yetu inatuambia ni siku mbili tu kwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kusikia neno la Mungu? Uko tayari? Uko tayari kusikia? Haleluya. Nikwambie kitu? Nikueleze kitu? Umekuja na jina ni raha.
Kwa Yesu ni raha.
Kwa Yesu kunalipa.
Kwa Yesu kunalipa.
Kwa Yesu mambo ni bam bam.
Kwa Yesu mambo ni bam.
Watoto wa mjini wanasema kwa Yesu mambo ni burudani. Mambo ni tambarare.
Amen.
Ukitaka kujua kama ni tambarare njoo uone.
Hallelujah.
Na hatusemi haya labda kwa kushangilia tu, hapana. Njoo uone.
Amen.
Kwa Yesu kunalipa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Patrick Dudiye, Dudiye, D-U-D-I-Y-E. Hilo jina ni ngumu la Kiarusha. Patrick Dudiye, Dudiye, D-U-D-I-Y-E. Mara nyingi watu wengi nikiwatajia wanashindwa kabisa kuiandika. Hata walimu hapa wa Chikole walishindwa kuandika hilo jina kwa mtoto wangu. Mungu awasaidie. Na wako hapa wengine walimu. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaletea injili ya Yesu Kristo inayoponya na inayookoa maisha ya mwanadamu. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu sisi. Yaani hakufa msalabani kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo alikufa msalabani, akafufuka siku ya tatu, akapaa mbinguni, na agizo aliloliagiza kwenye ile Marko 16, 15, 16 alisema hivi: enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Tuko pamoja?
Amen. Kila kiumbe.
Kwa kila kiumbe. Ndivyo alivyoagiza. Na agizo hilo sisi tunalitendea kazi kwa sababu ni agizo ya kwamba tukahubiri injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka. Injili ziko nyingi duniani sahihi zinazohubiriwa, nyingi sana, lakini nyingine siyo injili inayookoa watu. Injili ambayo mimi ninaihubiri katika ulimwengu huu, injili ambayo mimi ninaihubiri katika mikoa hii yote ya Tanzania hii, ni injili inayookoa. Injili ile ile ambayo Petro na Yohana waliihubiri ile siku ya Pentekoste, wakaokoka watu 3,000. Matendo ya Mitume 3. Injili hiyo hiyo ambayo Paulo anahubiri katika huko Asia ndogo, sasa hivi wanaita Uturuki, na injili hiyo hiyo ambayo walihubiri kina Timotheo toka akiwa na miaka 15 mpaka ana miaka 65 anahubiri injili hiyo, na ndiyo injili hiyo hiyo ambayo mimi jioni ya leo nimekuletea, au ambayo sisi jioni ya leo tumekuletea. Fungua nami kitabu hiki cha Warumi sura ya 10. Warumi 10. Warumi ile sura ya 10 nitasoma mimi mwenyewe hapa. Rumi 10:9 anasema, kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na ukaamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini.
Kwa kinywa hukiri hata apate wokovu, kwa maana andiko lanena. Bwana Yesu asifiwe. Kila aaminie ataarika, kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana, maana yeye yule ni Bwana wa wote. Nitaishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwenye Warumi 9 Injili, kitabu cha Warumi mwandishi wake ni nani? Paulo. Paulo anaandika barua hiyo kwa Warumi pale akilipokuwa pale katika utawala wa dola la Rumi. Kitabu cha Rumi kimeandikwa na walioandikiwa ni Warumi, na Paulo alikuwa ni Mfarisayo. Na kwenye Biblia vitabu vyote hivyo vilivyoandikwa, kitabu cha Warumi ni kitabu kilichoandikwa kwa theolojia ya hali ya juu. Wale waliotoka vyuo vya Biblia wanafahamu hiyo. Kitabu cha Warumi ni kitabu kilichoandikwa na Paulo kwa theolojia au theology au elimu zaidi, kwa sababu Paulo alikuwa ni msomi na aliwaandikia Warumi. Nani? Watawala wa wakati ule. Na Paulo alikufa pale Rumi, walimkata shingo pale Rumi katika Italia ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa injili hiyo hiyo ambayo Paulo alihubiri katika ulimwengu wa wakati ule, na ndio injili hiyo hiyo ambayo jioni ya leo mimi ninakuletea. Chapia Yesu makofi. Tuko pamoja. Anasema hivi, ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako utaokoka. Na mimi miaka 9 iliyopita nilipohubiriwa nikamkiri Yesu Kristo kwa kinywa changu, nikaamini, nikabatizwa kwenye maji mengi. Na nilipobatizwa kwenye maji mengi nikajazwa Roho Mtakatifu. Na kutokea hapo nikaanza kuhubiri neno la Mungu na watu wengi waliokoka. Na ndio maana nakwambia injili hii tunayohubiri ni injili inayoponya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Injili inayofanyaje? Inayoponya. Injili ziko nyingi zinazohubiriwa, ni nyingi injili zinazohubiriwa katika ulimwengu wa sasa na katika mitandao yote ya kijamii, lakini ni ipi inayookoa? Swali, ni ipi inayookoa? Injili inayookoa ni injili ya kweli, ile ambayo inaweza kumgeuza mtu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na maisha yako yanabadilika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mimi wakati naisikia injili hii nilikuwa ninafanya kazi kule mjini Dar es Salaam, nilikuwa nimeajiriwa kwenye kampuni, lakini niliposikia hiyo injili maisha yangu yakabadilika saa hiyo hiyo. Nilikuwa kwenye pombe, lakini sijafikia hatua ya wenzangu ambao walikufikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini injili hiyo hiyo ambayo mimi ilinibadilisha kwa wakati ule na mpaka sasa ninaiishi na nibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo sikia jioni ya leo injili hii inayosema aaminie na kubatizwa, aaminie na kubatizwa atakuwa amefanyaje? Ameokoka. Kwa hiyo Yesu alituachia injili hii tuihubiri kwa kila kiumbe. Jana nilikwambia injili ya Marko inasema kwenye ile sura ya 16 mstari wa 15 16, Yesu anatoa ile agizo kwa mara ya mwisho, na baada ya hapo akapaa mbinguni. Na agizo hili lilipotoka siku 50 ya baada ya siku 50 ile siku ya Pentekoste, watu wakajazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mimi jioni ya leo nimekuletea injili hii ambayo inaokoa, injili inayokutoa kwenye dhambi, injili inayokutoa kwenye mateso, injili inayokutoa kwenye shida na tabu. Injili wakati mwingine umeshikilia mambo yako. Unajua kuna watu wengine wakiwaletea injili wanasema hii ni kitu gani? Ni injili inayookoa na ni injili ambayo inaponya. Na mimi sikutanii, kama umekuja na mgonjwa, injili hii inamwokoa mgonjwa wako. Wako watu wengi ambao tumewahubiria injili hii na wakaokoka na wakawa wazima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Inawezekana una dini yako lakini haijakusaidia. Mimi niko na dini, asikwambie mtu.
Nilikuwa nayo kabisa. Haleluya. Dini yako haikusaidii. Itakusaidia nini dini yako? Kama una dini lakini bado uko kwa mganga wa kienyeji. Kama una dini lakini bado unaenda kwenye ushirikina. Kama una dini lakini bado ndani umeweka matunguli. Lakini wewe una dini lakini bado kwenye nguo yako umeshona vitu ambavyo havijulikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeweka vitu ambavyo umeweka tumaini lako kwenye hivyo vitu, na hivyo vitu havijawahi kukusaidia hata siku moja, havijawahi kukusaidia. Wewe mwenyewe ni shahidi, havijawahi kukusaidia. Nasema hivi, kinachokusaidia ni Injili inayosema hapa, ni hii ambayo ninayohubiri hapa. Yesu Kristo ndiye msaada wetu sisi. Yesu Kristo ndiye mponyaji. Yesu Kristo ndiye anayetuhuisha maisha yetu. Yesu Kristo ndiye anayeokoa. Tunaokolewa kwa jina la Yesu Kristo, na mapepo yanatoka kwa jina la Yesu Kristo. Na Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu sisi, na akamwaga damu yake pale msalabani kwa ajili yetu sisi. Wewe leo una vitu unavyoviamini, lakini una vitu ambavyo unavitegemea, unamtegemea mwanadamu. Jana nilikwambia kuna mama mmoja kule Tanga alikuwa ameenda kwa mganga wa kienyeji, akapewa kuku, akaambiwa huyu kuku atakusaidia. Sasa kweli kuku anasaidia? Mimi nikimwona kuku namtamani nimchinje nimle tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikuulize kitu, tangu umeshikilia vitu vyako, nini umetokea kwenye maisha yako? Vitu vyako. Mimi kwetu kwenye kabila letu sisi, wana mila na desturi zao wanazo, mila na desturi zao wanazo. Mungu atusaidie. Lakini ashukuriwe Mungu aliyenitoa kwenye mila zile na desturi na akaniokoa. Leo hii nimetengwa na wao, niko kwa Yesu. Wao wakaniambia sema, huyu leo ameokoka, lakini kesho tu ataacha. Kesho kutwa ataacha. Miaka ikaenda, mwaka ukasogea. Badala yake wengine wakaanza kuokoka, lakini wengine wakafa. Tuko pamoja? Nilipookoka wakasema, huyo ni leo tu, kesho atakuja, kesho atarudi, tutamwona tu, sijui utamfikisha wapi. Mbona fulani hajawahi kufika, mbona nani hajawahi kufika? Lakini wakaona miaka inasonga, umri unaenda, muda unakwenda, nafikia umri fulani kwenye wokovu, na wao wakaanza kuokoka. Tuko pamoja?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine wakaniambia kwamba umeokoka kwa sababu unataka kupiga hela. Nikamwambia hivi, kama ni pesa nilikuwa nazo, kama ni mashamba nilikuwa nazo, niliziacha Yesu aliponiita nikaziacha. Nilipoziacha nikaja kwa Yesu na nikazipata tena. Sasa niambie, utafaidi nini ukipata ulimwengu wote? Tuko pamoja? Mwezi mmoja yeye amefungiwa hirizi na mganga wa kienyeji, na nikamwambia kama umefungiwa hii hirizi na mganga wa kienyeji ya kwamba mapepo yanakusumbua ya kugaragaza, nini kimekusaidia miaka yote hii tangu iko sekondari, amemaliza sekondari? Nikamwambia njoo nikwambie kitu, hebu nikuulize, humo kwenye hiki kitambaa cheusi ni nini umekifunga? Hebu tufungue tukione. Kukifungua ni mdomo wa jogoo umefungiwa mle, jogoo wa kuku jamani. Wengine wamefungiwa hirizi, wengine wamefungiwa mifupa, wengine wamefungiwa, yani ni vitu vya ajabu. Nikamwambia kuanzia leo pokea Yesu Kristo, saa hii utabadilika maisha yako, saa hii utabadilika maisha yako. Na alipompokea Yesu Kristo, saa ile ile maisha yake yalibadilika. Nikwambia kitu, nikuibia siri, leo hii yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam pale. Haleluya. Injili inabadilisha ndio injili. Injili inaokoa ndio injili. Au sio mama? Injili inaokoa ndio injili. Injili zingine haziokoi, lakini niliyokuletea mimi ni injili inaokoa. Haleluya. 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 Tuko pamoja. Dakika zangu ni chache. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikwambie kitu. Yesu anawaambia, wakati Yesu anakwenda amefunga zile siku 40, alipomaliza kufunga akasema, tubuni Tubuni, tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia, na hata sasa upo na uko ndani mwenu. Leo hii mimi nakwambia tubu dhambi zako. Leo hii utubu dhambi zako. Leo hii utubu dhambi zako. Njoo kwa Yesu Kristo akubadilishe maisha yako. Hatukuwa hivi, hatukuwa hivi. Na mimi sionei haya Injili, ninaihubiri kwa ujasiri wote, ninaisema kwa ujasiri wote. Ninasema hivi, Injili inaokoa ndio injili ya kuifuata. Injili isiyookoa sio injili ya kufuata. Mfuate Yesu Kristo, mpokee kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili maisha yako yabadilike. Haleluya!
Amen.
Tuko pamoja. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vile unavyoviamini havikusaidii, mwanadamu hakusaidii. Moja nikamwambia juzi, wewe umekutana na watu, hujakutana na Yesu. Kutana na Yesu kabisa. Kijana mmoja nikamwambia, kutana na Yesu abadilishe maisha yako. Kutana na Yesu, usikutane na mtu. Yesu akiingia ndani yako anabadilisha. Unaona kwaya zimeimba hapa, watu wamemsifu Mungu hapa, usione ni kawaida. Yesu alibadilisha maisha yao, ndio maana unaona wako hapa karibu na wao kwa Yesu. Yesu akubadilisha maisha yako, uwe mzima, ufurahie uzima ndani ya Yesu Kristo. Haleluya! Sema amen. Sema amen. Uko tayari kumpokea Yesu Kristo? Uko tayari kumpokea Yesu Kristo? Haleluya! Injili inaokoa ndio injili ya kufuata. Tuko pamoja? Mahali fulani kwa nawahubiria vijana, naambia injili inaokoa ndio injili ya kweli, kwa sababu injili ya uongo ziko nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati fulani kazini wanashambuliwa sana na watu, naambia wewe mlokole gani? Walokole nyinyi wezi tu. Ninawaambia hivi, nyinyi hamjakutana na injili ya kweli. Mkikutana na injili ya kweli hamtasema hilo neno. Mkikutana na injili iliyookoa hilo neno hamtaweza kulisema. Nikawaambia hivi, kama mnataka kujua, mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili ujue kwamba anaokoa. Nikamshuhudia kijana mmoja, nikamwambia sikuwa hivi, nilipomkabidhi maisha yangu Yesu Kristo, ninakwambia hivi, yalibadilika. Nilibadilika kiroho, nilibadilika kifikra, nilibadilika kiakili, nilibadilika kimtazamo, nilibadilika hata kimavazi, nilibadilika maisha yangu yote. Haleluya! Ni nani kama Yesu Kristo? Yesu, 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 Yesu. Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Mshujaa wa msalaba. Sijui dakika zinaisha. Nimepewa dakika 25 tu. Natamani kuongea lakini dakika zinaisha. Tunamsikiliza ratiba zinavyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, nakwenda kumaliza. Sikiliza, sikiliza. Haitakusaidia jioni leo usikie, na haitakufaidi chochote na usikie. Mahali ulipo usikie, kama uko ndani ya nyumba usikie. Na sisi tumeleta habari hii, siku ile ya mwisho utaulizwa, ulisikia zile habari ambayo dunia alihubiri, aliyeleta mchungaji, pasta wetu, mchungaji wetu EAGT walikuja. Utaulizwa kwaya ziliimba pale kwako, utaulizwa walisema kwako pale, utaletewa vyote utakavyoona, hutakuwa na la kujibu. Mimi nakueleza kabisa, na ni heri ukakimbilia hii neema ambayo imebaki muda mfupi sana. Tumebakisha 25% ya neema. Angalau 25% hizo zikutoshe mpokee Yesu Kristo. Asilimia hizi zilizobaki ni chache sana. Siku zinakuja utajiokoa kwa damu yako mwenyewe, utajiokoa kwa damu yako mwenyewe, utajiokoa kwa damu yako mwenyewe. Damu ya Yesu iliyomwagika, ile neema iliyotokea pale msalabani, mwisho umekaribiwa, mwisho umefika. Na nakwambia mwisho umefika, sikutanii, mwisho umefika. Kama unajua kusoma Biblia, kasoma Biblia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Majira tuliyonayo ni majira ya mwisho, na injili hii tunayo Ambazo leo unatakiwa kusikia Injili, uje utubu maisha yako, umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana wa maisha yako. Itakufaidi nini? Haikufaidi kitu. Mimi niliacha mashamba kule Ifakara, nilipoitwa nikaacha mpunga shambani. Bwana Yesu atusaidie. Itakufaidi nini? Itakufaidi nini? Utakufaidi nini? Mimi nakueleza tu, majira yaliyokuwepo sasa hivi ni majira ya mwisho. Sogea kwa Yesu sasa hivi. Kutubu ni sasa, ni sasa. Biblia inasema wokovu ni sasa, wokovu ni sasa, hausubiri baadaye. Wokovu ni sasa, hausubiri baadaye. Wokovu ni sasa, hausubiri baadaye. Ukisema nitatubu kesho, shauri yako. Ukifa utakwenda motoni, mimi nakuhakikishia kabisa. Kwa pamoja, unaposikia sauti hii popote pale ulipo, sogea mbele za Yesu sasa hivi. Mimi nikusogeze mbele za Yesu sasa hivi. Kama wewe unataka kuokoka, unataka kumpokea Yesu Kristo, nitaita makundi mawili. Ni siku hii ya mwisho leo, tuna siku mbili jana na leo. Kama hujampokea Yesu Kristo, njoo mbele tuombe pamoja. Na kama una mgonjwa nyumbani kwako, umempeleka hospitali imeshindikana, njoo mbele. Kama uko naye hapo, mlete hapa. Kama ni wewe ni mgonjwa, njoo hapa tuombe pamoja. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo pepo anaondoka. Kwa jina la Yesu Kristo pepo zinatoka. Sisi hatupungui pepo. Pepo tunamwambia toka, anatoka. Pepo tunamwambia ondoka, anaondoka. Kwa maana tuna mamlaka zote za kumkemea pepo atoke, mtu anakuwa mzima. Haleluya. Sogea mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Sauti hii unaposikia, sogea mbele. Kama unataka kumpokea Yesu Kristo, sogea mbele, sogea mbele hapa. Haleluya, sogea mbele. Kama una mgonjwa, sogea mbele, njoo tuombe pamoja. Njoo mbele. Moyo wako sio mgumu, sogea mbele, sogea mbele. Injili hii nimeihubiri mimi sehemu nyingi, imebadilisha watu. Watu wengi wamebadilishwa maisha yao. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Haleluya! Sogea hapa mbele, tuombe pamoja, tumshukuru Mungu pamoja, tuwakabidhi hawa watu majirani zetu kwa Mungu. Karibu hapa mbele mama. Asante, karibu mbele mama, karibu mamangu mbele, sogea hapa mbele, karibu, usiogope, usiogope, simama tu hapa. Karibu mama, simama hapa, simama hapa. Kuna mwingine? Njoo, njoo, njoo mama, njoo mama, njoo, salimisha maisha yako kwa Yesu Kristo, salimisha maisha yako kwa Yesu Kristo, salimisha maisha yako kwa Yesu Kristo, maana Yesu Kristo ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Ukisalimisha maisha yako kwa Yesu Kristo, nakwambia hivi, hautobaki hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu, karibu, mwingine, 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 mwingine. Kama una mgonjwa njoo mbele. Kama una shida njoo mbele. Kama ni wewe, kama una matatizo mbalimbali ndani ya familia yako njoo mbele. Kama unataka kumpokea Yesu Kristo njoo mbele. Sikia sauti hii, maana ni siku za mwisho. Mimi nakueleza, mashemasi, karibuni hapa nyuma ya hapa. Mtamwomba mchungaji hapa awaongoze sala ya toba hawa watu, tuwakabidhi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu hapa mbele tuombe pamoja.
Haleluya.
Karibu hapa mbele tuombe pamoja.
Bina, bina, bina.
Karibu, karibu, karibu. Sogea. Kama unajisikia una mahali panauma, una miguu inakusumbua, mimi nakwambia injili hii ni injili inayookoa.
Yeah.
Kila aaminie, yule anayeamini kwa moyo wake na kwa kinywa chake akimkiri Yesu Kristo ameokoka.
Amina. Asante. Kwanza tusikilizane, mwimbaji, tusikilizane.
Karibu.
Na yule anayesema mimi nataka kuokoka,
Karibu.
hilo ni jambo la kwanza kama alivyosema mhubiri. Lakini jambo la pili, kama unaumwa wewe mwenyewe au kama una ndugu anaumwa, nafasi hiyo tunaitoa, msimame nyuma ya hawa wale wanaoumwa, tuieleweke. Wale wanaosema mimi naumwa nataka kupona, hapo hapo mama yangu, usiende mbali.
Hapo. Huyu hapa anataka kuokoka, si ndio mama yangu? Na wewe hapa unaumwa. Na wewe unataka kuokoka? Haya, basi. Basi tuongee na huyu kwanza. Hebu wewe utafuatisha maneno haya. Kasimu kashike tu vizuri kasije kaanguka. Utafuatisha maneno haya. Tuseme, Bwana Yesu,
Mimi ni mwenye dhambi,
nimefanya dhambi nyingi sana
nimefanya dhambi nyingi sana
kwa kujua na kwa kutokujua.
kwa kujua na kutokuja kujua.
Leo hii nimesikia neno lako
Leo hii nimesikia neno lako,
ya kwamba wewe ni mtakatifu,
wewe ni mtakatifu, unaokoa, unasamehe.
unaokoa, unasamehe. Ninaomba Bwana Yesu unisamehe dhambi zangu zote.
Naomba Bwana Yesu unisamehe dhambi zangu zote.
Tangu leo hii namkataa shetani
Tangu leo hii namkataa shetani na mambo yake yote,
na mambo yake yote na kupokea Yesu
na kupokea Yesu uingie moyoni mwangu, ufanye makao, unijaze Roho Mtakatifu, nami nitakutumikia.
uingie moyoni mwangu, fanye makao, ijaze Roho Mtakatifu, nami nitakutumikia. Futa jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu,
Futa jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Karibu Bwana Yesu.
Karibu Bwana Yesu.
Amen.
Amina.
Asante sana. Huyu alikuwa anaombewa sana toba kama alivyosema mhubiri. Nyie mnaomba basi msogee hapa mbele. Sogea. Wewe sogea hapa bado tunaomba na wewe. Sogea hapa kabisa mbele. Anasema mimi kwa kweli mwili huu unanisumbua. Hebu unyoshe hivi mkono. Sema mwili unanisumbua.
Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu.
Hapa usiogope, simama.
Sogea. Mwingine ongeze kama kuna mwingine, sogea.
Mpaka hapa tunataka kuomba sasa.
Sogea, sogea mbele. Sogea. Huko sogea tu, njoo tu. Wanafunzi mnaosoma shule, sogea, sogea.
Yes, yes.
Njoo mbele hapa.
Yes.
Njoo hapa mbele. Tunaomba kwa siku ya mwisho. Sogea, sogea wanafunzi.
Yes, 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 yes.
Sogea, sogea.
Watoto wote wajipange huko.
Panga, panga.
Jipange.
Naomba wanafunzi wote jipangeni hapa. Jipangeni hapa nyuma wanafunzi. Pangeni wanangu hapa. Jipangeni hapa nyuma wanafunzi. Njoo watoto wote, njoo. Hata kama ni mdogo wewe mlete. Njoo. Njoo. Maana Yesu alisema ufalme wa mbinguni ni wao. Sogea, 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 sogea. Sogea tumshukuru Mungu kwa pamoja. Sogea tumshukuru Mungu kwa pamoja. Sogea na wewe ulioko huko nyuma, sogea, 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 sogea. Using'ang'anie kwenye kiti, njoo tu huku.
Inatosha, tuombe.
Sogea tuombe pamoja. Tuombe pamoja.
Inatosha. Kwa maombi mengine tunaomba na watu wote waliokuja kwenye kiwanja hiki ili tuombee baraka na ushindi. Hapa ieleweke, tunaomba na anayetaka kuokoka, tunaomba na ambaye wanaumwa. Baada ya hapo tunaomba maombi kwa wote tuliokuja, ni watu muhimu. Amen. Okay, tuelekeze mikono kwa ndugu zetu hawa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.
Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu wetu, ni Baba yetu, asante kwa ajili ya watu wako hawa.
Asante kwa kuwa ni mwaminifu.
Katika jina la Yesu Kristo, mama huyu namweka mikononi mwako.
Kwa jina la Yesu Kristo Yesu Mwokozi,
Wengine ni mgonjwa, Bwana, magonjwa yaliyomsumbua. Kwa jina la Yesu Kristo ninakemea magonjwa.
kisha
Ninayakataa magonjwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Roho za magonjwa, roho za kila aina zinazokusumbua, mateso ya kila aina, kwa jina la Yesu Kristo tunakataa pepo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
maroho ya aina zote, pepo pepo mchafu katika jina la mama kwenye mwili, toka
Maradhi ya kila aina kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nataka magonjwa tangu sasa, sikia magonjwa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, roho ya dhambi kwa jina tunalipua katika tunalipua
Nguvu za mapepo zinazoleta maradhi kwenye mwili huu, toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka shetani, kwa jina la Yesu Kristo,
jina moto moto suke nguvu ya majini, nguvu ya kuzimu, kila aina za kiu toka ndani mwake kwa jina la Yesu sasa.
kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa yanayoshika mwili huu, kila afya ambayo inakuja mbaya, kwa jina la Yesu Kristo ninapiga ugonjwa huo, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Toka ndani mwake pepo inaamuru kwa damu ya Yesu, mwili wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, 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 pokea uzima kwa sasa kwa jina la Yesu.
kwa jina misiba ya aina yoyote naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Pokea uzima Kwa jina la Yesu, pokea nguvu.
Uiponye nyumba yetu hapa.
Kwa jina la Yesu.
Ponya majirani Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mkono wako Mungu ukae pamoja nao wanapoendelea kuishi Bwana, uwatetee wote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Waepushe na hatari mbalimbali za dunia hii, zishindwe juu yao. Wafungulie neema ya wokovu Bwana, wakujue wewe Mungu wa kweli. Katika jina la Yesu tunaomba hivyo, wote tuseme amen, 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 amen. Pigie Yesu makofi mengi. Wakati unarudi kuketi kwenye kiti chako, tuikaribishe kwaya Ushirikiano ilete wimbo mmoja, na baada ya hapo utaombewa kurudi nyumbani.
Mambo mengi yamesemwa kwa njia ya nyimbo, kwa mahubiri na hata kwa kuona. Tunawatakia amani za Mungu. Amen. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, tumekuja kuleta baraka hapa, sio laana. Na watu wote ambao masikio yao yamesikia sauti ya vyombo hivi popote, basi maisha yake yakaanze kupata baraka kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama tulivyokusihi kwamba Mungu utaendelea kuwabariki wote, na wewe Mungu utafanya hivyo hivyo. Asante kwa kuwa pamoja nasi siku ya kwanza na hii ya mwisho, na sasa tumemaliza. Mungu, tawanyika nasi sote katika jina lako takatifu Yesu, tuseme amen.